Akichinja Myahudi au akachinja Mkristo, jawabu tunakula alichokichinja, tunakula alichokichinja. Aliposema wadhabaihim, na vichinjwa vyao, dhabihatul muslimi halalun, kichinjwa chake Muislamu ni halali, hata walau kana fasiqa, hata kama atakuwa ni fasik, hata kama atakunywa pombe, hata kama atakuwa mzinifu, hata kama atakuwa mla riba, muda wa kuwa anaswali swala tano, akichinja kichinjwa chake ni halali, maadama annahu lam yakhruj min alislami, muda wa kuwa hajatoka katika Uislamu, fadhabihatuhu halalun, basi kichinjwa chake ni halali. Walmunafiqu aidan idha dhabaha dhabihatan naakulu bihukmi annahu muslimun, na munafiki vile vile akichinja tunakula kwa sababu, kwa hukumu ya kwamba yeye ni Muislamu, kwa hukumu hiyo. Fakaifa idha dhabaha nasraniyun au yahudiyun, vipi akichinja mnasara Kristo au akachinja Myahudi, vipi hukumu yake? Aljawab, idha dhabaha nasraniyun au yahudiyun dhabihatan naakulu minha, akichinja Myahudi au akachinja Mkristo, jawabu tunakula alichokichinja, tunakula alichokichinja. Tumehalalishiwa kula vyakula vilivyochinjwa na wao. Miongoni mwa dalili hizo ni Allah Jalla wa Ala katika Suratul Maida aya nambari 5, wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, yani dhabaihahum. Sheikh Fawzan anasema makusudio ni vichinjwa vyao, vile walivyochinja, vile walivyochinja inaruhusiwa kula. Kwa masala ya kuandamana, sijui hatukubali, hao wanachinja, ni mambo ya kijinga. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, wakituletea sisi ahlul kitabi ta'aman, watu waliopewa kitabu chakula, Mayahudi na Manasara wakatuletea chakula, ma nadri hal dhukira smullahi au la, hatujui wakati wanachinja wametaja jina la Allah au hawajataja, famadha nafalu, tufanye nini sisi? Mama Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi na Wakristo wakituletea chakula na hatujui kama katika kuchinja kwake wametaja jina la Allah au hawajataja, tufanye nini sisi? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Aisha, sammu antum wakulu, tajeni nyinyi na mle, tajeni nyinyi na mle. Hakadha. Lau dhabaha tariku sala, akichinja Muislamu ambaye haswali, hal naakulu dhabihatahu, je, tunakula kichinjwa chake? Aljawabu la, haifai kula kichinjwa cha mtu anayejiita Muislamu na haswali swala tano. Akichinja kichinjwa chake ni haram, haifai kula, haifai kula. Anauliza swali, ikiwa amechinja mwanamke, mwanamke akachinja, je, tunaruhusiwa kula? Haturuhusiwi. Aljawabu ni kwamba anaruhusiwa kuchinja Muislamu yoyote bila kuzingatia jinsia yake. Muda wa kuwa ni Muislamu anaruhusiwa kuchinja na kichinja chake ni halali, ima aliyechinja ni mwanamke au aliyechinja ni mwanaume, wote wanaruhusiwa kuchinja katika sheria ya Kiislamu. Jazakumullahu khairan.